Receive greetings from Violet Mbiti Foundation, a non-profit that engages in adolescent and youth sexual reproductive health. So during this COVID-19 pandemic, we decided that we are going to be reaching out to the most vulnerable in the community and empowering them with sexual reproductive health information, as well as donating foodstuffs, masks, and even sanitizers. So recently, we visited Majengo slum, one of the slums here in Nairobi County, where we met street families. So we donated food, we donated masks, and we want to say thank you to our valuable donor who supported this particular initiative. And we pray that God expands your territories. So herein is the video showcasing what transpired in Majengo slum when we went to visit street families. Thank you.
Yi, wameenda wapi?
Wanampiga tu kona hapo.
Wapi?
Ati dawa zinakuja, mwenye ukimwi yuko hapa na mwenye korona. Sasa zote ni muziki. Ati mchukue video.
Nakupatia wewe, vaa kwanza wewe. Vaa kwanza wewe. Nakupatia hapa mask. Mask ya mtu amwambia niko nazo hapa. Mask leo niko nazo mingi leo.
Habari zenu? Nzuri. Kwa majina naitwa Violet Mbiti. Niko na organization inaitwa Violet Mbiti Foundation. So si kuanga tunashirikiana na Mweke kusupport community. Yeah. So sasa si kuanga tuna deal maneno ya sexual reproductive health ambao tunaendanga kuongea na vijana na pia teenagers njia ya kuepuka kupata mimba. So tunashukuru mmetukaribisha hapa. Asanteni.
Haya, wapi makofi? Haya, sasa hiyo nangoja hiyo kitu ndio tuanze program. Sasa na mwenye atalead hiyo program ya kuosha mkono ni mwenzetu hapa anaitwa Wikide.
Fabian, toka hapo.
Na Wikide wale wako na talent kidogo, mkutano mmoja usimpeleke mbio hivyo.
Haraka.
Sasa nataka aje wale watu wako na talent wataona Wikide. Na Wikide ni mnamwona hivi ni producer, si ndio? Sasa nataka yeye ndio hiyo session ya kuosha mkono, yeye ndio atalead hiyo session ya kuosha mkono, si ndio? Na mask mnajua kutumia? Yeah?
Yes, ndio poa.
Haya, fanya hivi.
Huku hivi.
Kuja, wewe nimesikia umelia nge nge nge, kuja. Kuja utupatie instruction yako ya kutumia mask hapa. Venye saa zile siko ama watu wengine hatujakuja kutembea. Mkiwa na mask mnafanyangaje? Shika.
Ndio hiyo pao. Sasa nafunga nani?
Shika. Sio tunafunga nani? Ni wewe ujifunge wewe.
Oh, acha nifunge mtoto.
Alafu angalia kamera. Toa hii, toa hii. Nataka mwenye ana distribute tutoe.
Toa tu. Hapo sasa.
Toa tu kabisa, yani usikuwe na mask. Huwezi kuwa na mask na unavaa mask.
Mimi ndo baba navalisha mtoto.
Ah, ni wewe.
Okay, ukitaka kuvaa mask. Habari zenyu?
Nzuri, Madam Chuma. Nzuri.
Kwa majina naitwa Madam Chuma kutoka hapa Rorie, Ibezi ya Mother. Nawafundisha kuvaa mask.
Mask unaangalia kwanza kama iko na hii kitambara ya ndani na ushiki hii ya ndani. After hiyo unachukua mask yako, wewe ndio. Unachukua hivi, unaliona anti? Unaivalisha, unaitengeza kwanza, ushiki katikati. Unaona hapa unapavututa hivi. Unaivaa hivi, unafunga hivyo. Kwani ifunge? Alafu unafungia hapa ya mwisho. Bora uko umefunika mapua yako na mdomo yako. Usiache mapua nje. Mnanisikia?
Madam Tuma.
Makofi.
Paka sabuni vizuri na kila mahali. Una scrub katikati, huku mwisho, palms, fingers unaziosha vizuri, nails unahakikisha ni safi. Vizuri tu polepole bila haraka. Una scrub vizuri until uone zote zimeng'ara. And then una rinse mkono zako zote vizuri.
Kurinse ni nini?
Umemaliza, ziko safi.
Haya, wewe wapi makofi?
Wapi makofi wake?
Rudia tena.
Tete.
Mimi naitwa Wikide kama MC ya Wikide, nafanya entertainment, napenda entertainment sana. Wangapi ni wasanii hapa? Wasanii wale wa kuimba, wale wa kuact.
Huyo nyuma yako.
Mimi na
Ya kidogo, wewe dogo wewe.
Unaitwa nani?
Sawa.
Kawa.
Hawa.
Oh, Hawa. Sasa tuko na entertainment company inajiita Black Boy Media. Ina support vijana wale wako na talent. So tutakuwa tunaongea na Mweke sana. Kama uko na talent unaweza kuja kwa ofisi yetu, iko pale Buruburu Mesora, opposite Buruburu Police Station.
Hadi watu wa spoken words.
Zote zote zote. Na tunafanya ma events bado.
Modeling.
We, hakunanga modeling.
Modeling, wale wa mademo model. Modeling iko, modeling iko.
Modeling iko?
Unapigwa picha poa. Dance iko.
Are we keep dancing?
Dancing iko.
Oh, kwa hivyo tu kama una talent.
Kama una talent.
Talent kaza modeling like that.
Zote Ndio.
Thank you so much.
Tumekaribishwa na tutafundishana sisi wote, si ndio?
Mimi nataka mimi spoke.
Wewe ni mwana unajua kurap, wewe tutaenda na wewe.
Vizuri sana. Tunaenda wapi kwanza? Huko lakini kwa Black Boy.
Iko sawa.
Haya, wapi makofi ya Wikide?
Ni hapa sisi sote mashokora. Wengi hatuna hapa mavitambulisho. Sasa mimi ningependa tu mtusaidie vile tunaweza pata ma ID. Ili sasa sisi hatuna watu hatutaenda kwa mzazi wako kupatia ID yake uende uchukue ID. Hatukusomanga. Mimi kwanza number 1 mimi sina ID. I need kitambulisho.
Haya.
Please.
Nani mwingine? Unataka ID? Haya. Issue ingine apart from ID. Issue ingine apart from ID, polisi wanawasumbua nini vitu kama hizo?
Tuseme.
Tena sana.
Sema. Kwa nini una
Oh.
Hata utachelewa ati mask ukivaa chini.
Kupita wewe pia.
Na wenyewe hata wana mask.
Unanyorosha. Simama hapa
Wenyewe hatavaa mask ati unashika.
Haya.
Sisi mabonda tutatoa nini?
Haya, haina shida.
Tunalala tu jela.
Haya, nishasikia. Sasa kitu tutafanya ID naye hapa Kamukunji, mimi ndio ushughulikia watu wa ID.
Aki please, please.
Shida ile iko hata mimi mwenyewe, mimi sina, mimi kwa ID yangu imeandikwa birth certificate imeandikwa mother's name X, father's name X.
But as long as you got the identity.
Lakini sasa kitu swali ni hivi, sikiza, swali ni hii. Hapa kwa street kuna watu wa UG kama una habari. Hapa kwa street kuna Watanzania. Unajua hivyo? Kuna mpaka Wasudi. Sasa ndio sisi ndio tudhibitishe ndio mtu apate ID.
Wako wengi.
Mufanyanga hivi rahisi. Ukienda hapo Kamukunji utamwambia nitakushughulikia.
So hebu tuambie
Rahisi iko hivi. Tafuta mtu wenyu yoyote. Yoyote ule mwenye unaweza trace.
mwenye uko tu related na yeye. Nyamaza, nyamazeni tusikie please, ndio huyo anatuambia.
Akupatie photocopy ya ID. After hapo kuja kwangu. Nikuandikie barua, nikupeleke kwa ID. Lakini hiyo safari haitakuwa ya wiki mbili.
Hata kama ni miezi 5.
Hiyo safari itakuwa ya wiki mbili. Hiyo safari ikiwa imeenda sana itakuwa ya miezi ngapi? 3. Umenipata? Hiyo ndio kitu lazima muelewe.
Ni process lakini ni process haiendi haraka hivyo, inaenda tu pole pole. Kwa lazima wadhibitishe, wamekuja kugundua kuna wengine wanajifanya ma street wapate ID.
Na kumbe si masisi.
Kumbe si ma street na wengine labda si wa Kenya. Issue ingine ya polisi.
Pinki sikia Pinki.
Polisi naye angalia, unajua kwa nini nakupatiaga mask, madam?
We.
Unajua kwa nini Mungu kupea mask?
Nibaie.
Ndio usisumbuane na serikali.
Hata ukiwa nayo bado tunashikwa. Si wanashikaga watu.
Ah, ndio nakuelezea sasa, nakupatia mask ndio usisumbuane na polisi. Na ukishikwa hata kama ni shauri wapi, wewe nipigie simu, bora hujafanya makosa.
Sasa msanii, listen, mimi niko na
Bora tu hujafanya makosa. Ukiwa na makosa sina budi, itabidi tu nikuachie serikali ama ni uongo. Lakini ukishikwa bure, mimi naweza kutoa.
ona
Aha.
mimi sasa jili mimi nataka nikitafuta hiyo photocopy nikikuletea, si saa hii, ile siku tu ndakutafuta ama wewe niambie when.
Lakini si saa hii. Nasemaje, namaanishaje saa hii ofisi zote za government kwanza kwa ID saa hii hazifunction.
Sasa
Kwa ofisi na ilikuwa na watu 10, sasa iko na watu wawili. Mtu mwenye anaenda kureceive ID ndio anapewa peke yake.
oh, so hiyo ni after corona.
Umenipata? Corona tu ikiisha hivi immediately, kuwa na hizo documents zako tu umetayarisha tu hivi.
Ni documents ama ni nini peke yake?
Ai, photocopy ID na information.
Eh, sawa sawa.
Uliingiangaje kwa street nini hivyo, umenielewa background.
Na watoto washakutana hapa hivyo wanataka nini?
Hebu hapa tusonge, unajua mimi sijui nani nani sijui hapa nani hapa.
Katambe katambe.
Ah, pia wewe
Shika.
Baba, kule baba.
Shika.
Ona. Kuja. Angalia. Wewe.
Mzee unaitwa na mamako. Mzee unaitwa na mamako.
Ria. Nataka mchele. Habari zenyu, naitwa Stella na nasema asante kwa Violet Mbiti Foundation kwa kutuletea chakula na mask. Tunawakaribisha tena na tunasema ni asante. Na yapelekea salamu kwa watu wetu wako Kitale, Nairobi, Eldoret, Mombasa, Malindi na gotea hata Mrcha.
Sisahau Fatu hapo. Gotea Fatu, big up, big up. Big up guys. Mimi kwa majina naitwa Fatu, so siwezi sema ya pili, mniwie radhi. My name is Fatu na nataka kusema asante sana kwa hii foundation, Violet Mbiti Foundation, kwa kutuletea food. Si street kids, unajua si we are street women, not kids, because already we have kids in the streets. Thank you so much for bringing us food, mask, sometimes sanitizations. Tunasema asante sana kwa mmetukumbuka na Changers, msanii Peter Mweke na Violet Mbiti Foundation. Thank you so much guys. Na mimi ningependa ku big up people. Wale watu wote tuko majengo na wa big up. Wale watu wote wananimesea na wa big up. Thank you so much. Masafa wote, awola nshata, awola nwori. Ah.
Kwa majina naitwa Chantel Wanjiku, niko na mtoto mmoja.
Kwa majina naitwa Peter Mweke, nafanya kazi na Street Changer, I'm the founder, na outreach zetu tunafanyaga na Violet Mbiti Foundation kazi kwa zile outreach zenye tunafikia kwa street girls, street boys, in general street families. Na today ilikuwa very wonderful day, tulishirikiana pamoja, wakatusupport, tukapata chakula, tukapata mask na tukaongelesha madem, machali, na end of the day wamefurahia sana na tunashukuru wale wanaowasupport. Thanks so much.